Softcare kwa miaka zaidi ya mitatu, na tunafahamu ya kwamba anavuta mpunga mrefu, huenda ndo akawa brand ambassador kwa Tanzania anayeongoza kulipwa vizuri zaidi. Okay, kwa ajili ya picha tayari Zari amesha saini mkataba na hapo anashikana mkono na mkurugenzi wa kampuni ya Softcare.
Hiyo mikataba hiyo. Hiyo mikataba hiyo. Fanya kama exchange.
Okay, tuangalie kamera Zari.
Sasa mkono mmoja mnashikana, mmoja mnakabidhiana.
Huko mnaangalia kamera, yes.
Angalia mbele.
Tukio la kihistoria kabisa, tarehe 21 Machi, mkataba mpya umesainiwa na brand ambassador yetu Zari. Okay, nafikiri zoezi linalofuata Lucy ni la picha. Okay, tupe mwongozo.
Assalamu alaikum, Ramadan Kareem. Naitwa Zarina Hassan, Mama T, famously known kama Mama T, Tanzania. Nimepewa nafasi tena ku sign contract, a new contract with Softcare na Doe Care in brackets Kids Tanzania. Nimepewa another chance to sign because I represent the brand vizuri, na kwanza kama mimi kama mzazi I know exactly what it is kukuwa na mtoto bila diapers, na ndio maana most of the time tumefanya a lot of charity work for kids, Doe Care na Softcare, because mzazi ukiwa umezaa na huna usaidizi wa diapers, it really becomes a big issue. So mimi kama mzazi nimefanya kazi yangu ku represent the brand, na ndio maana Kids tena they taking it upon them to say we need to continue this partnership. Sina mengi la kusema kuliko to say we have a new product which is for newborn babies, watoto wadogo. Products zetu zilikuwa zinaanzia 5 kgs, the new product zinaanzia 4 kgs. Na hizo ndio products zenye hazipo kwenye market saa hii because ukiangalia diapers zenye ziko market zote zinaanzia kilo kubwa. Sasa kesho ndio tunatoka Muhimbili hospitali, we're doing charity work there, tunaenda kugawa hizo diapers, tunagawa hizo diapers kwa wazazi. It's just a partnership with the hospital to try and see how we empower the community of Tanzania. Nashukuru sana. I thank you so much, Victor, for this chance. Thank you for believing in me. Thank you for giving me this opportunity to continue the legacy with Softcare, Doe Care, and our sanitary pads, in which also we have done a lot of charity work. Tumegawa hizi Softcare pads kwa wanafunzi because a lot of times our wasichana hawaji shule because they are in a position kusema niko kwa siku zangu, nitaendaje shule? Yani nikisimama kitu kimetokea, it doesn't look good. Ile self confidence inawatoka. So Softcare Pads is really doing a good job to empower the girl child to stay in school by contributing a lot of Softcare pads to these communities. At this moment, we are supplying Softcare pads at 50 schools in Tanzania, and that is 47,000 students monthly. 47 ni ngapi kwanza? In Swahili?
47.
Yeah, monthly wasichana wanapata zile pads, yani wasimiss siku moja hata kwenye shule. So that is what we're doing. Na hii kazi tumeanza since 2018, tumeenda sehemu nyingi, tunagawa hizi Softcare pads just to empower the girl child. Not only in Tanzania, this is happening in Uganda. Nikiwa Uganda, we do the same things. My brand ambassador Kenya wanafanya the same things, and all the other countries where we have our brand.
Yani kumalizia kabisa, I just want to thank also the media. Saa zingine yani mnatokeaga na story zenu, which is okay, but the other times nawashukuru, thank you so much for pushing my brand, the Softcare brand, Doe Care brand. Nawashukuru sana and please keep doing the good work. Asante.
Softcare kwa miaka zaidi ya 3 na tunafahamu ya kwamba.